Juma Lokole kaposti hii video ya Billnass akiwa kwenye G-Wagon ambayo Nandy bwana aliweza kuposti kuwa wamenunua. Unaona bwana, G-Wagon ambayo Nandy aliweza kuposti kuwa wamenunua. Sasa watu kama kawaida yao wanasema eti kuwa ya Hamisa Mobetto ndo original, lakini hii sio original. Mwijaku naye akafanya interview na kuzungumza kuwa eti hii ya Nandy na Billnass wameitoa South Africa ni ya wizi, wamenunua ni gari ya wizi huko South Africa kwa mujibu wa Mwijaku, na anadai Mwijaku kuwa ile ya Hamisa Mobetto aliyonunuliwa na Aziz Ki ndo original ambayo imenunuliwa original kabisa, sio hii ya Billnass na Nandy. Sasa hapa Juma Lokole bwana ameposti hii video Billnass akiwa kwenye hiyo gari na kuandika Nandy na Billnass ni matajiri katika wasanii watano wa Bongo huwezi kuacha kuwataja. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kuwa ila mimi sijapenda hiyo color. Huyu anasema kuwa unaweza nunua wewe rangi nyingine pale, unachagua tu. Kwamba unaweza nunua wewe rangi nyingine pale, unachagua tu. Huyu anasema kuwa ushawahi kwenda kwa Hamisa, kwamba ushawahi kwenda kwa Hamisi BSS. Huyu akaja akasema kuwa wadada mnaopenda kupendeza karibuni. Okay. Huyu akaja akasema pia kuwa safi sana, safi. Huyu anasema kuwa money plus love is equal to money. Huyu anasema hao jamaa wameshavuka maisha yeye, kwamba hao jamaa wameshavuka maisha yetu ya Bongo. Huyu anasema wakaishi nchi inayofanana na level zao. Huyu akaja akasema wapi wakaishi wakati gari lenyewe la utapeli. Huyu anasema uzuri mbinguni, tunaenda na sanda tu. Huyu anasema kwamba yani ni mateso. Huyu anasema kabla hujaenda na sanda basi hakikisha gari na pesa vinakupitia pia. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema lakini ndio uteseke hapa duniani kwa umaskini tekisa ukizikwa na zikwa na sanda. Hayo unayosema ni maneno wanayoyatumia maskini kujifariji. Huyu anasema anachoipendea hii kapo hainaga kelele, japo watu wanaiponda gari yao lakini wala hata ijibu. Huyu anasema mafanikio ya kweli ndo kwamba mafanikio ndo yanapiga kelele sio wao. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa ila hawaingii kwa gari ya Hamisa na Aziz Ki. Huo ndio ukweli, gari ya Hamisa na Aziz Ki ni kinanda ise. Huyu anasema kuwa unajua magari kweli wewe? Kwa sababu kwamba kwani wao wamesema walinganishe. Huyu akaja akasema kwamba da, hebu sachini G63 uone bei yake ndugu yangu. Kuna vitu kama hujui kaa kimya. Huyu anasema Hamisa na Aziz Ki wana nini cha kuwapita Nandy na Billnass? Gari la Nandy ni G63. Hii ni mashine, hii mashine ina gharama kubwa, kwamba hii mashine ina gharama kubwa zaidi ya gari ya Hamisa. So huyu hapa anasema kuwa gari ya Billnass na Nandy ina gharama kubwa kuliko gari ya Hamisa. Huyu anasema tajiri ni Nandy, Billnass ama ni kimseleleko. Eti tajiri ni Nandy, Billnass ni kwamba tajiri ni Nandy, Billnass ni kamseleleko. Huyu anasemaje huyo? Anasema kuwa wamerekodi hilo, hakuna lolote. Huyu anasema kwani jamani, hata kama gari likiwa linauzwa 1000 na amenunua sini lake. Huyu anasema Billnass kwamba Billnass Mchaga, umesahau. Huyu anasema kwamba labda tajiri wa rangi. Huyu anasema kwamba mbona kama ni la kivita. Huyu anasema kwamba utajiri una siri kubwa sana, sio kitu kirahisi. Tusidanganyane jamani. Huyu anasema kuwa hebu basi kwamba basi kama huo utajiri, basi mimi Mungu asinipe utajiri, anipe tu hiyo hali ya maisha kama yao. Huyu anasema Shakha Juma, siku moja moja hebu postigi japo changamoto mnazopitia, japo madeni ya songesha, Mna screenshot ama kutext kwa niaba ya mwenye nyumba. Ananidai, anasema kwamba huenda zikatufariji sisi kwamba sisi wanyonge na ukapunguza kwamba na uka sisi wanyonge tukapunguza kukufuru. Anasema kuwa sivyo kila siku tutampa Mungu lawama. La sivyo tutampa Mungu kila siku lawama. Okay. Huyu hapa anasema wanatoa wapi pesa hawa jamani? Huyu anasema iga ufe. Iga ufe. Huyu anasema namkumbuka Mama Kibubu Shamimi Mwasha. Anasema kuwa acha tu mitandaoni ni kwamba mitandaoni ni Haya bwana, huyu hapa sijui ameandika nini. Huyu akaja akasema pia kwamba wanatoa wapi pesa hawa jamani? Wengine tunadaiwa kodi hatujui hela tunatoa wapi. Wengine wanatuonesha utajiri wao kweli. Huyu anasema kwamba hebu acheni umbea kutafuta kuyazua tu. Na Ramadhani hii hatutaki taharuki, pesa zao zinatuhusu nini sisi? Huyu anasema kwamba sisi wengine sio hamna kwamba sisi wengine sio kama hatuna uwezo wa kununua hizo gari, ila ndo hivyo. Ameandika sisi wengine sio kama hatuna uwezo wa kununua hizo gari, ila ndo hivyo tu, hatupendi matairi meusi. Huyu anasema kwamba msiogope maisha ya Instagram vijana, fanyeni kazi, utajiri sio siri kubwa, utajiri una siri kubwa. Kwa sababu kwamba Nandy ndo msanii anavaa classic vitu vya bei, Zuchu wako Juma Lokole anavaa marapulapu. Mwambie Zuchu tunataka avae vitu vya hela. Anayo hela, huwa kwamba huwa haishi kinachoisha. Kuwa huwa haishi kinachoisha. Kwamba pesa huwa haishi, kinachoisha ni sisi binadamu tunakufa, hela zinabaki, matajiri wamekufa, wameacha pesa. Aache uoga wa kutumia pesa, hata nywele zake hatuzitaki, aache kuvaa mawigi makatani. So huyu hapa anasema kuwa Nandy ndo msanii anavaa classic vitu bei kabisa. Zuchu wako Juma Lokole anavaa malapulapu, mwambie kwamba mwambie Zuchu tunataka avae vizuri. Hala.